Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda sasa tangu Ali Saleh Kiba amekuwa kimya katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Sasa mara baada ya tuzo tano ambazo alishinda katika kilele cha utoaji wa tuzo za muziki nchini Tanzania, yani TMA, Tanzania Music Awards, zilizofanyika Aprili 2 mwaka 2022, ilizua maswali mengi sana, gumzo kibao. Of course wengi walisema amestahili, lakini wengi wanasema mwamba amekuwa kimya, kaonyesha kiburi kama Diamond Platnumz ambaye amepewa tuzo heshima lakini hajafanya chochote. Sasa kaamua kuvunja ukimya, na tunafahamu wengi kwamba Ali Saleh Kiba ni moja kati ya watu ambao ni waamini sana katika dini ya Kiislamu. So ni mwezi ambao yeye anautumia katika sala, lakini ni mwezi ambao huwa anatulia sana, hafanyi vitu vyovyote wala hahusiani na hafanyi issue zozote zinazohusiana na hizi drama la music na stuff kama hizo, huwa anatulia kumwomba Mungu wake. Sasa ni kama amekuja kuwajibu wale walokuwa na mdomo juu ya kile kinachoendelea kwamba oh, naye kaonyesha kiburi, hajaonyesha kushare kitu chochote wala hajaonyesha appreciation, kwa nini hakutokea? Kulikuwa na maneno mengi sana, wengine akisema mbona hakutokea kwenye tuzo na stuff kama hizo, na kurudisha nyuma kwamba ikumbukwe mwamba ni moja kati ya watu ambao ana misimamo yake, lakini pia anasimamia sana dini, na siku ambayo iligawiwa tuzo, Mkubwa Fella pia alizungumza, hakumaliza tukio zima, aliwahi kwa ajili ya kwenda kufuturu, lakini pia alizungumza wazi kabisa kwamba kuna uwezekano wengine hawajawaona kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwa sasa umekuwa ukiendelea. Sasa ukipita katika kurasa za Ali Saleh Kiba, huyu jamaa bwana ana hekima moja kubwa sana ambayo itabaki upande wake. Amewashangaza wengi juu ya hili alilolifanya, na ni lea sana, yani ni mara chache sana kwa asilimia kubwa ya wasanii wetu kuonyesha hiki jamaa alichokionyesha. Mara nyingi wengi wanapopata heshima basi wanahisi ile heshima ni ya kwao wao wenyewe, lakini Ali Saleh Kiba akaona hapana, si hivyo. Vile vile ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba last night was a beautiful night to my fans. Only One King album won 5 awards katika Tanzania Music Awards, akimaanisha kwamba usiku huu ulikuwa wa kipekee sana kwangu, ama ulikuwa ni usiku mwanana kabisa na kwa wafuasi wangu na wafuatiliaji wangu, yani mashabiki zangu. Only One King album imeshinda tuzo 5 katika TMA, yani Tanzania Music Awards. Akaweka moja best album of the year, yani album bora ya mwaka. Mbili best musician video salute, yani video bora ya muziki ni katika wimbo wake wa Salute ambao alifanya na Ludi Boy. Lakini 3 alisema ni best artist East Africa, msanii bora Afrika Mashariki. Alafu 4 ilikuwa ni best music composer, yani mtunzi bora wa mashairi, mtunzi bora wa muziki kwa ujumla. And 5 it was best artist people's choice, kwamba alishinda pia kipengele cha msanii bora chaguo la watu. Sasa kilichokuja kuleta habari kubwa si hapo tu kwenye hizo tuzo 5, maana kila mmoja anafahamu kwamba siku ile mwamba wawakilishi wake waliondoka na tuzo 5 ambazo walirejea nazo nyumbani. Akaendelea akisema thank you for everyone, to everyone involved in creating okay. To my partners, maana hapa ndipo ambapo ameonyesha utofauti mkubwa sana. To my partners Zik Mzik, my management Kings Music Records, alafu pia akamtagi being bwana mmoja hivi ambaye nadhani yupo kwenye management, pia akasema my production team, akaandika Yogo Beats hapa, akasisitiza still the best, kwamba bado ni best production team. Na bado akasema Tommy Flavour, akamtagi hapa Vanilla Music, akamtagi Alvin Emil, akamtagi Kenny Guitar, akamtagi, lakini pia sema you guys we made a classic album. Yes, of course ni moja kati ya ujumbe mzito kabisa, yani each and everyone ambaye alishiriki katika utengenezaji na uandaji wa hii album, Mwamba ametambua uwepo wake na amemmention. Lakini hakuishia hapo, akasema special thanks, yani shukrani za kipekee zimwendee King Rudy ambaye namaanisha Rudy Boy, kwa kwenye nadhani kwenye ile salute, na amesema bwana, this is Gams for a salute video. Lakini pia akamtagi Amia Kun, Sako D, Sauti Sol, Khaligraph Jones, Nyashinski, lakini pia kuna Black Diamond, Pato Ranking Fire, Keituga, Official Abdu Kiba, akawambia thank you guys. So ni watu ambao amewatagi, ukiangalia wote wameshiriki katika hiyo album. Mwisho akasema asante kwa Wizara ya Sanaa Tanzania, BASATA, lakini pia Waziri Mchengerwa na Dr. Abbas. Team Kiba, this is for you. Thank you. Ramadan Karim. Muona bonge moja la ujumbe tofauti na shukrani ambazo wengi walizitoa wakiwa wanachukua tuzo kushukuru wizara ya, si vibaya, ni vema sana kushukuru wizara, lakini pia jamaa ameonyesha ufahari, I mean, ameonyesha ukubwa sana kwa sababu shukrani imepita kwa kila mmoja ambaye ameshiriki katika hiyo album mpaka production jinsi ilivyokuwa, na bado akasisitiza bado itakuwa ni best. Wengi tunafahamu kwamba Yogo Beats alitangaza kustaafu kidogo, kusimama, kuachana na mambo ya mziki kidogo kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea ambayo alihisi yeye hayako sawa kwa upande wake, kwa akaamua kusimama kidogo, na akasema kabisa hatokuwa katika production kwa kipindi kisichojulikana. So imekuwa na comments nyingi sana, akiwemo Tommy Flavour akaweka zile kama ya trophy pale makombe, lakini pia Abdu Kiba akaweka alama ya kushukuru na love. Bado Vanilla Music asema yes you deserve this king. Siku zote kazi yoyote ikifanywa kwa upendo na amani lazima iwe na impact kubwa. Yes, Vanilla ni moja kati ya watu ambao wamehusika sana katika hii production pia, na Alikiba alimweka wazi. Lakini pia Kamanda Mzee Mkavu akatoa congratulation Jema Udaku watu kibao. Yogo Beats akasema still the best, akapenda sana na hiyo na kama akairudia hapa akaandika still the best. Yes, inaonyesha kabisa kwamba wao bado ni best. Lakini pia Team Kiba bado wakaamua kusherehekea na vitu zingine nyingi kabisa. Sasa posti ya mwisho kabisa ya Alikiba, kama utagundua ama utafuatilia kwenye page yake, utakuja kugundua kwamba Mwamba yuko busy na Ramadhan Karim, na aliwish kabisa watu wote, akasema Ramadhan, I mean aliwawishi Waislamu wote Ramadhan Karim, na akasema Ramadhan Mubarak. Lakini pia posti ya mwisho ni ile video ambayo alimtagi mtoto wa Zumo, Uncle Zumo, ambaye alizungumza kwamba kwa nini mimi nisifunge kwa kusingizia vidonda vya tumbo na stuff kama hizo. Akasema ya nini mie, ya nini, na hashtag leo, I mean caption aliyoiweka ni akasema ya nini, ya nini mie, na achaje kutumia maziwa bora yenye testi ya Kitanzania nipate afya bora pamoja na familia yangu. So hiyo ni moja kati ya tangazo ambalo yeye amekuwa akilifanya. So Ali Salehe Kiba hata ukipita kwenye Insta story yake bado akasema, akaweka alama ya paka ambaye anasema I am 99% innocent, ambao ni kama inspiration. Anasema but you better don't see that 1%, kwamba wakati mwingine kila mmoja anaweza akawa ni mwema asilimia 99, lakini ni vema usione ule ubaya wake wa asilimia 1 tu ambao unaweza ukaharibu asilimia 99 yote. Ndio tafsiri kubwa. Lakini nyingine anasema the person who made this deserve awards. Yes, ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana ambacho yeye ameshare katika Insta story yake. Wengi wanashindwa kuelewa Alikiba yupo katika mpango gani. Siku hizi amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana vibonzo, lakini pia anaposti vitu vya kuchekesha tofauti kabisa na alivyozoeleka. Lakini yale ya kusema anajigamba ni kama kawajibu kwa kiwango kikubwa kabisa, tena cha utofauti mkubwa kupita kawaida. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you.
everywhere. Share, like, comment na kusubscribe pia. Asante na chao.